China ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikitajwa kwamba ni nchi yenye vitu vingi, mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza. Lakini taifa la China ni taifa ambalo linaingia kwenye historia kwamba ndilo taifa linalosadikika kuwa na watu wengi zaidi duniani, wakifuatiwa na taifa la Marekani. Lakini unapofika China ama unapotaka kuizungumzia China, basi hutoweza kuacha kutaja moja kati ya ukuta unaoaminika kwamba huu ndo ukuta mkubwa na mrefu zaidi duniani uliojengwa kwa miaka mingi iliyopita. Ukuta huu ni miongoni mwa vivutio vikubwa zaidi vya utalii nchini China. Umekuwa ukiuona kwenye filamu mbalimbali ama watu wakiuzungumzia, lakini leo wacha na sisi tuuzungumzie ukuta huu wa China ambao unaaminika ni ukuta mrefu zaidi duniani. Kwanza lazima ufahamu ukuta huu ulijengwa miaka 200 iliyopita. Hadi hivi sasa ukuta huu una urefu kilomita zaidi ya 6,000. Na historia ya ukuta huu inasema kwamba huu ndio ujenzi pekee wa binadamu ulio mrefu zaidi duniani, na sababu kubwa ya Wachina kujenga ukuta huu, hii ilikuwa ni kutokana na kujikinga na maadui zao ambao walikuwa wanatoka upande wa kaskazini. Lakini wanasayansi wanasema jambo lingine kuhusiana na ukuta huu. Wanasema kwamba huu ndo ukuta pekee ambao hata ukiwa kwenye anga za juu ndio kitu kilichojengwa na binadamu kinachoonekana. Japo kuna wanasayansi wengine walitupa habari kwamba hata ukiwa mwezini, ukuta huu ukiutazama kwa makini unaweza ukauona, ila kuna watu waliipinga taarifa hii. Na ukuta huu una upana wa mita 9 tu, hiyo ni sawa na futi 30, ambao pia tunaambiwa hii ni sehemu nzuri ya kutembea kwa miguu, na kuna maeneo mengine ambayo ni salama kabisa kuendesha hata gari. Ukuta huu ulijengwa na watumwa na wanajeshi kwa awamu mbalimbali, na zaidi ya watu milioni 1 walifariki katika ujenzi huu wa ukuta mrefu zaidi duniani. Unaambiwa kwamba katika ujenzi wa ukuta huu kwenye hatua za mwanzo walikuwa wanatumia unga wa mchele kama udongo ama gundi kuunganisha tofali wakati wa ujenzi. Zaidi ya watu milioni 10 kila mwaka hutembelea eneo la ukuta huu kwa ajili ya kutalii, kwa sababu ni moja kati ya sehemu yenye kivutio kikubwa zaidi cha utalii. Na unaambiwa kwamba jina la China lilitokana na sehemu ndogo ya ukuta huu. Sehemu hii ilikuwa inaitwa Qin Shi Huang, ambayo inaitwa Qin. Na matoroli yote ambayo unayaona duniani kwa mara ya kwanza yaligunduliwa katika ujenzi wa ukuta huu miaka 200 iliyopita. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi. Kama unavyojua, Wachina huwa hawalazi damu kwenye mambo ya uvumbuzi wa vitu mbalimbali. Japo yako mambo mengi ya kuzungumzia ukuta huu, lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu na utafiti ni vema niishie hapa, ila nakupa nafasi na wewe kuongezea mambo mengine ambayo unahisi yanafaa kuzungumzia ukuta huu, ila usisahau kuendelea kutufuatilia kila tunapoweka taarifa zetu, habari zetu na mambo mbalimbali ya kushangaza duniani.